Kwa kijana wako bwana Makonde. Unamuitaga nani vile?
Mlatumbaku.
Mlatumbaku.
Eh, sana.
Kwa mwaka 2022 bwana yule jamaa amefunga mwaka akiwa na last born peke yake. Waizungumziaje kwanza hii lebo yake hivi mwaka huu itatoboa kweli?
Haitoboi, achilia mbali akiwa na last born peke yake huyo Ibraah wake. Wao wenyewe yeye na Ibraah hawatotoboa mwaka 2023.
Lazima atagombana.
Yaani Harmonize hawezi kutoboa mwaka 2023. Mimi niko hapa huu mwaka Harmonize na Ibraah hawawezi kutoboa mwaka 2023. Otherwise Harmonize aje anifate Mr. Pimbi na aishi na afanye mziki wake kwa kupitia protocol nitakazompa mimi, misingi na mikakati. Nataka nimpe work plan, strategic plan. Mimi nataka nimpe Harmonize kama yuko tayari na akitaka autoboe mwaka 2023 aje Harmonize anifate, nimpe protocol na work plan ambayo yeye akiitumia mwaka 2023 atatoboa.
Itamnusuru kuanguka kwa lebo yake.
Yani itamnusuru. I'm not joking, I'm serious. Bwana Harmonize, ukitaka kutoboa mwaka 2023 njoo hapa kwa Mr. Pimbi, njoo nikupe mipango mikakati ambayo hii mipango mikakati itakusaidia wewe kufanikiwa mwaka 2023. Unajua moja ya vitu ambavyo Rayvanny ameniambia na ameniasa, ameniambia Mr. Pimbi, unafanya kazi kubwa sana. Mimi nataka nikuambie Mr. Pimbi, ni wasanii wengi sana tunaishi na tunajifunza kwa kupitia busara zako na fakti zako. Maneno haya ameniambia Rayvanny, ukiwa unaisha mwaka 2023 unaingia mwaka, ukiwa unaisha mwaka 2022 unaingia mwaka 2023. Rayvanny ananitamkia maneno haya kwamba Mr. Pimbi, busara zako na fakti zako wasanii wengi tunazitumia kuhakikisha tunafanikiwa kule tunapopahitaji. Kwa hiyo nataka nikwambie Rayvanny, nataka nikwambie Mr.
Ndio.
Pimbi, busara zako na hekima zako zinaongoza wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Na mimi nimemwambia Rayvanny sitaacha. Na Rayvanny ameniambia ukipata nafasi ya kukaa na Harmonize
Mshauri.
mshauri. Lakini moja ya vitu ambavyo mimi nimekaa na Rayvanny, nimemuomba, nimemwambia kijana ana hali ngumu.
Amsaidie hata kwa mawazo.
Ana hali ngumu, ile Konde Gang iko inapotea, yeye anapotea, Ibraah anapotea. Nikamwambia wewe ni binadamu, yule ni msanii mwenzako, mmeishi miaka mingi pamoja, mmekuwa kwenye lebo pamoja, tafsiri mliishi kwa kusaidiana. Sasa hivi umefika wakati Rayvanny, naomba tafadhali umsaidie Harmonize. Haiwezekani mwaka 2022 unaisha Harmonize hana tuzo hata moja,
Wakati wewe unachukua tuzo kibao.
wakati wewe unachukua matuzo kila kukicha. Nimemwambia Rayvanny, mimi nitazungumza na Harmonize, umpe support. Akikubali kushuka, mimi niko radhi nimchukue mkono Harmonize nimlete Next Level Music, hata kama mtaingia makubaliano ya kisirisiri, sababu yule ni mkubwa, sio vizuri kumtangazia kwamba tumemsaini Harmonize. Nimwambia usifanye vitu vya namna hiyo, muingie mikataba ya kisiri ambayo wewe utamsaidia, kwa sababu Rayvanny ana mameneja watano ninaowajua mimi, wako watano, mameneja watano.
Meneja wa Rayvanny
Nimwambia tafuta meneja hata wawili, tumpe huyu ndugu yetu anahangaika, wasaidie kumpa, wamsaidie connection za nje, wamsaidie namna gani ya kufanya kazi nzuri ili kazi zako ziweze kuvuka mipaka ya Tanzania. Rayvanny, wewe unachukuaje tuzo? Harmonize anakosa tuzo,
na ana mwaka mzima hajapata tuzo hata moja.
ana mwaka mzima. Nimwambia Rayvanny, tunapaswa kumsaidia huyu kijana, huyu Mtanzania mwenzetu, tusiangalie ametukosea nini, tumsaidie. Ninachoshukuru Mungu, Rayvanny ni msikivu. Ameniambia Mr. Pimbi, ukiniletea taarifa muda yoyote, dakika yoyote, Kwamba Harmonize yuko tayari kuja hapa tumsaidie. Mimi nakuahidi Mr. Pimbi nitamsaidia Harmonize Rayvanny.
Huenda Harmonize kwa sasa mwaka 2023 ameamua kuanza kwa hivi kivingine, kwa sababu tuliona 2023 alipokuwa anamalizia akiwa Zanzibar aliweza kusalimiana bwana na Mendes anaitwa Sallam SK, Mr Madili, Mr wa show za nje, akasema kwamba fresh alimtafuta na mambo akaenda. Je, tutegemee kwamba huenda Harmonize atakuwa na vitu vizuri zaidi kwa mwaka huu 2023 kama hatua ameshaanza kumaliza tofauti na wale wote ambao walikosana mwaka uliopita,
Kama Hamo ataamua kumaliza tofauti baina yake yeye na wale waliokosana, ni jambo jema, ni jambo jema. Hata katika vitabu vya dini Mungu ametuambia tupunguze maadui katika maisha yetu
ili tuishi vizuri.
ili tuishi vizuri. Huwezi kuishi vizuri ikiwa wewe kila sehemu unakusanya maadui. Baba yako aliyekukuza kwenye mziki umemfanya kama adui yako, huwezi kutoboa. Yaani wewe hapo ulipo Max Media,
Ndio,
umelelewa na baba yako, unavyotaka kujitegemea ukatoka nyumbani kwa kumkashifu baba, huwezi kupata baraka huko unakokwenda.
ni kweli kabisa.
Baraka huwezi kuzipata. Sasa kinachomkuta huyu bwana Hamo cha kuto kufanya vizuri kimziki ni kwa sababu baraka za baba yake, yani baba anamzungumzia Diamond kimziki ni baba yake, hana baraka, hana radhi nzuri kwa baba yake Diamond. Harmonize amefanya kitu kizuri kuanza kumshobokea Sallam SK, atoke hapo akamshobokee Said Fella, akitoka hapo akamshobokee mkubwa amini Babu Tale, ili hawa watu waangalie namna gani ya kumaliza matatizo, kwa sababu Harmonize hatafunwa na kitu kimoja. Harmonize mziki wake kuto kupenya vizuri kimataifa vinamtafuna vitu vingi, nimeviorozesha.
Okay, sawa Mr. Pimbi. Diamond, ukiangalia Diamond Platnumz ana mameneja ambao wana uzoefu mkubwa, lakini kwa upande wa Harmonize sijaona kama kuna meneja ambaye ana uzoefu mkubwa pale. Jembe ni jembe, nasikia kulikuwa kuna tofauti tofauti ambazo zilikuwa zipo pale ndani ya na Harmonize, ndio maana ukaona lebo yake imehengiheng. Tuone kwamba huenda Harmonize atataka aueni kupata kwa wakubwa zake,
Aueni lazima aitafute, sababu saizi hana namna. Mameneja waliokuwa nao wanamkimbia, wasanii waliokuwa naye wanamkimbia, kabaki na yule Ibra, na yule Ibra ni mdogo wake, ndio maana hawezi kukimbia,
wanasema ni wa nyumbani,
wa nyumbani, ndio maana hawezi kukimbia. Kwa hiyo mimi usemi wangu ni mmoja tu, niko radhi kumshika mkono Harmonize, kumpeleka kwa Rayvanny, kumpeleka Next Level Music, na Rayvanny pamoja na Next Level Music kwa ujumla, management nzima ipo tayari kumsaidia Hamo ili mradi asishuke.
msaidie pamoja na kijana wake.
Hakuna ubaya, Rayvanny hana roho mbaya. Mimi nataka nikwambie, Rayvanny pamoja na yale mabaya yote ambayo Harmonize amemtendea Rayvanny, lakini Rayvanny bado hamzungumzii vibaya Harmonize, anamzungumzia vizuri na anamsifia. Akitoa nyimbo anasikiliza, anasema hii nyimbo ni kali, lakini imekosa 1 2 3 4. Anasikiliza nyimbo anaona hii ni kali, imekosa 1 2 3 4.
Okay, cha kuongezea kwa kijana wako Hamo bwana, ili asishuke tena, ili asipoteze hata huyo firstborn wake Ibra, afanye nini zaidi, aongezee wapi?
Asione aibu, asione aibu, ndio neno langu mimi kwa Harmonize, asione aibu. Kujikwaa sio kuanguka. Hamo alipofikia yeye amejikwaa, hajaanguka. Walioanguka ni kina Kiuchifu. Hamo amejikwaa. Huu ndo kwanza mwaka wa kwanza kwa Hamo kujikwaa, mwaka 2023 ule ulioisha amejikwaa, 2022 ulioisha amejikwaa. Hii 2023 Hamo anatakiwa asimame. Anasimamaje? Aje mimi nimshike mkono nimpeleke kwa Vanny Boy,
Mtoto wa Kinyakyusa,
mtoto wa Kinyakyusa. Mimi nitamshika mkono, asione aibu. Watu wa Tanga wanakuambia soni yamko mamoma.
sioni aibu, haina aibu.
Aibu ilimpoza mjomba.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na Mr. Pimbi, anaitwa mzee wa busara, mzee wa fakti, anatoa fakti hapa, anashusha nondo kwa msanii wake bwana Harmonize 2023 afanye hivi vitu ambavyo tayari kashaviorodhesha. Tunaanza 2023, wewe kwa upande wako unawakaribishaje mashabiki zako?
Mimi kwanza nimejipanga vizuri sana mwaka 2023. Mashabiki zangu wakae mkao wa kula, mbali na busara wanazoziona ambazo Mr. Pimbi nimekuwa nikizitema, lakini pia nina mikakati ya kufanya sasa tamthilia yangu tena kwa mara nyingine, kwa sababu 2021 niliproduce tamthilia yangu inaitwa Zero Brain. 2022 sikuweza kuproduce kwa sababu nilikuwa niko busy na baadhi ya vitu, vile vitu nimevikamilisha 2022. Sasa wakae mkao wa kula, ninakuja na tamthilia mpya, ni hatari sana, ni moto wa kuotea mbali.
Okay, bwana tulikuwa na Mr. Pimbi. Nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana mzee.